Karibu tena katika uwanja wa burudani wa T-News, kama kawa ukiwa na mimi mzee wa kubamba na kuwasha ndani na nje ya Bongo. Nikiwa na mwanangu
Bwana, mimi naitwa Mudu Lada, tuko hapa kukusogezea story ambazo tumefanikiwa kuzinyaka hapa na pale kutoka ndani na nje ya Bongo. Nipo na mwanangu hapa Msodoki the Switcher, tuko kukuletea mambo tofauti tofauti ambayo tumenyaka siku ya leo.
oi. Hey. Na leo tumekusogezea story kutokea Makondeni. Na leo kama tulivyoona make headline Septemba 11 ni baada Harmonize last month tuliweza kuona kuwa alitangaza kuwa atatambulisha wasanii wake wapya, na tumeweza kuona kwamba alianza na Young Skills ambaye alimtambulisha ni msanii kutokea Nigeria. Na leo Septemba 11 tumeweza kumuona Harmonize amemchukua msanii mwingine kutokea Tanzania anayekwenda kwa jina la Country Boy Country Wizzy.
Bwana, Country Wizzy ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kwa muziki wa trap Bongo, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepushi sana muziki wa trap kwenda kule, na kwa kipindi kirefu sana alikuwa kimya baada ya kuachia albamu yake ya The Boy Album, yule boy au vipi?
Yeah.
Baada ya kipindi kile kuachia albamu yake, nadhani kimya kilikuwa kingi sana na watu wakawa wanajiuliza kuna nini kinafuata, ila steps za kuonekana yuko na Harmonize zikaanza kuenea chini kwa chini kwamba jamaa muda si mrefu anasainiwa Konde Music, na finally imekuwa kama lilivyoonekana siku ya leo.
Sasa tumeweza kuona kitu kama hicho kimetokea na vitu vingi vimetrendi mtandaoni, ikiwemo na tumeona Harmonize ameweza kuwapa magari wasanii wake wawili, akiwemo ni Ibra ambaye tunafahamu kuwa ni msanii wake wa kwanza kumsaini katika lebo ya Konde Music Worldwide. Pia tumeweza kumuona Country Boy Country Wizzy pia naye ameweza kupewa gari. Sasa vitu ambavyo vinaulizika sana mtandaoni ni kutokana na Harmonize sasa hivi ana wasanii wengine mbalimbali ambao last week tumeona pia amewatambulisha, japo haieleweki kama ni wasanii wake kabisa au vipi, ni Chid pamoja na
Pamoja na Kili ambao miezi kama miwili mitatu hivi nyuma walitangaza kuachana na Alikiba na lebo yake ya Kings Music, walitangaza kuwa wameacha kufanya kazi na Alikiba, na juzi kati nadhani ndo kama walivyoona mashabiki kwamba wameonekana Harmonize yuko na Kili pamoja na Chidi. Hiyo ni baada ya kuondoka kwa Alikiba. Sasa taarifa nazo zinasema za chini chini kwamba very soon watakuja kutangazwa officially kabisa kwamba na wao ni wasanii kutokea Kings Music. Ila hii speed ya usajili wa Konde Music nimeipenda sana, na the way kinavyotokea nimependa sana.
Na kama tunavyoona sasa hivi lebo ya Konde Music Worldwide inakuja kwa kasi sana, na tutarajie mambo mazuri kutokana na wasanii ambao tumechukua, I mean wasanii ambao imewachukua. Tukianza na Ibra ni msanii ambaye anafanya vizuri, of course nyimbo zake zinatoka na tunaona anafanya vizuri. Pia tukija kwa msanii yule ambaye yuko Nigeria, Young Skills, anafanya vizuri, tunajua, japo hatujaona kazi ambayo ameitoa akiwepo katika ndani ya lebo yake. Msenge nini? Ujao.